Not you having a boyfriend sa tumepata tajiri wa kupea do ama nini. You're supposed just to take your boyfriend the way he is. Kama ako nayo, kama ana, just the way he is. Because the first time I believe akikuapproach, alikuapproach akikuambia venye yako. Na kama alikuapproach akikwambia ana job ama anafanya nini nini nini, hakuambia ati niko na job so utanivuna pesa zote. Alikuapproach akikwambia ako na job so that you can figure out what to do. Another thing, chali kama ako na do ama ana do ama dem ako na do alafu ifike mahali iishe, mwache hii mambo ya kosa kuelewana kwa nyumba nini, it's supposed to be stopped because you people when you started you agreed on some stuff. So the only thing you can do, you just pray for a partner, communication, and always remember that your partner si boss wako or is not your mother to take care of you or your father.
Okay, on another point, what about this?
Subscribe Miti TV, RIILMAX, msituache nyuma bana, umejua hii ndio unga yetu. Alafu Facebook pia to follow bana, to follow manzee. And then in the house today we have a guest ambaye ni madam amekuja kututembelea. I think anaweza sema jina yake. Please introduce yourself, madam.
Hello viewers, my name is Jane Tash and I'm a content creator. I do music, I love singing, and I'm happy to be here with my friend. As you know, today I'm the visitor.
Okay, and for the topic today, please.
Today we are discussing about relationship, all relationship that do lead to marriage, and every we are talking about relationship.
Okay, Madam Tash, if I may ask, please, can you please take us through what is relationship?
Yeah. Relationship is a commitment whereby two people come together and agree on and sit down and talk and agree on what to do and where to go with their relationship.
Okay, if I may ask you, what are these things that lead to relationship? Like what are basically that can make someone feel like I just need to get into a relationship?
There are a lot of things do lead that can lead to a relationship. First, when you start a relationship, you're supposed to know what you want in a relationship. First, before you go to someone, you need to know if he or she is comfortable with you. First, before you start a relationship, you're supposed to be so friendly with this person. At first, you know her very well or you know him very well. The first thing you're supposed to know about the person you want to date is first, her status, what she likes or what he loves, what she loves doing. If he's a Christian, Muslim, he's religious, then from there I know you'll be able to sit down and categorize yourself where to keep, where you lead your relationship.
Okay, and then if I may ask another question. Okay, like I've been in a relationship. How long should a person be in a relationship when before he gets into marriage?
No, you're supposed to be always prepared before. When you just get to a relationship, you're supposed to be prepared because you're not going to a relationship for game. As this, I have this person I always follow, and each and every time she always advice about relationship. She always tell us that when you start a relationship, you're not going there to play. So every time you get in a relationship, you're supposed to be prepared, whether you will stay with this person or not. In case this person comes and proposes to you, you're supposed to be just prepared. Yeah, you don't have a specific time whereby you're supposed to get married to the person you've been dating.
Okay, if I may get to another point, like you may start like me and you, you may start a relationship, yeah, and then with the time I propose that I want to marry you.
Yeah.
Then I take you to my own. I change you to become my own. From there, you see certain behaviors about me. So that is the reason why I ask you, what does a relationship before someone gets to marriage, does it need time?
Yes, before you start that relationship, you're supposed first to be a friend with someone. You're supposed to be someone's friend, very friendly, so whereby you know his or her behaviors. You know this person does not love this one, this person hates this, there are sort of behaviors this person have that I don't like. So you're supposed first to be so friend with this person, then start relation, then start dating, then from there you'll be able to manage this person from the friendship zone that you have been.
Okay. Then let me just ask you, like you see the age of teenagers, like this age of 20s, maybe someone is in high in University, you see these stories like someone is killing himself, a boy killing himself, hanging himself, a boy going to kill a girlfriend, a girlfriend killing herself because of relationship. What kind of advice can you give about that?
One thing I can tell you youth is, one thing I'll tell my fellow youth is never take your life because of someone, or never take someone's life because of what you people had between yourself. I know it's so painful when you put your ukishapea mtu roho yako, then I come to a place whereby anakuja kukuharibu. I know itakuumiza for long, but the only thing I can tell you, just get the way you ulipata huyo mtu, mwache venye ulimpata. Usiwahi enda to a point whereby you'll hurt yourself or you'll hurt that person or you'll both hurt yourselves. So the only thing I can tell you, if you know your partner amechange, ameanza some certain behaviors that you are not comfortable with, the first thing I can tell you, just talk. The first thing about relationship, it's communication. I believe there are a lot of people who are very far from their partners, but the only thing that do solve their relationship is communication. At that time unaona partner yako ana change, the best thing you're supposed to do, umuongeleshe. Na ukiona ni kaa a change after talking to him or her, the only thing I can tell you, just walk away. You know there's somebody somewhere who will love you just the way you are. Si lazima ati ukuwe na huyo mtu hata kama umemnunulia nini, unapata mtu anajua juu I had this person, nikamnunulia gari, nikamnunulia nyumba, I have to, I, nili like I invested in her or him, that's why I end up kumkill. But let me tell you, your life is so important than your life. It's very important than taking your life away. Because the moment ukikaa chini ufikirie pale umetoka, hata kama uliinvest in this girl or what, ukikaa chini ufikirie, you'll see hata ukienda kutoka uende utafute another life outside, utapata more than what ulikuwa umeinvest to that girl. So me, my advice to my youth is, usiwahi take your life. Never take your life because of love. I know it's so painful. We have been there hata sisi, but taking your life away will never, haitai kuongeza any value ama nini. We will cry. It will be so painful to her. We will cry. But believe me or not, after some few years, itaisha. Hata kama ni mzazi, yo, yes, mzazi atakuwa na that pain, but itafika mahali itaisha. And then, what I believe in our traditions, kama mtu amejua unazikwangwa very quick, whereby ukishazikwa umeshasahaulika hivyo. Na huyo mtu mwenye ulimuua ama huyo mtu mwenye ulimuua ama huyo mtu mwenye ulijua juu yake, maybe ako somewhere just relax and anaendelea with the life, ama hata ame move on. So my advice is why take your life because of a relationship.
Okay, and then nikiingia kwa swali lingine. Are you in a relationship right now? Or have you ever been in a relationship?
Hey, it's a serious one. I've been in a relationship, nimekuwa hurt many times, but sijai give up. Now I'm in a relationship, I thank God for that. Although it's a very long distance relationship, I do thank God for that. But one thing that I always do with my relationship, we do communicate. We do communicate because communication builds a relationship. Hata kama tumekosana during the day, before we go to sleep, we talk. Then the other thing that builds a relationship is prayers. When you are with your partner, just hata kama mnaongea na phone nini nini, just take your time, pray, pray for your partner nini nini, and everything will be fine. Pray for him. You people, you're supposed to communicate. And remember, si must ukuwe na boyfriend ndo maisha yako ichange. Unaweza kuwa na boyfriend na hana kitu and your life will just be the same. So not you having a boyfriend sasa tumepata tajiri wa kupea do ama nini. You're supposed just to take your boyfriend the way he is. Kama ako nayo, kama hana, just the way he is. Because the first time I believe akikuapproach, alikuapproach akikuambia venye yako. Na kama alikuapproach akikwambia ana job ama anafanya nini nini nini, hakuambia ati niko na job so utanivuna pesa zote. Alikuapproach akikwambia ako na job so that you can figure out what to do. Another thing, chali kama ako na do ama ana do, ama dem ako na do alafu ifike mahali iishe, mwache hii mambo ya kosa kuelewana kwa nyumba nini, it's supposed to be stopped. Because you people, when you started, you agreed on some stuff. So the only thing you can do, you just pray for your partner, communication, and always remember that your partner si boss wako or is not your mother to take care of you or your father.
Okay, on another point, what about this thing like you're starting a relationship but you have your own aim. Like sasa tuseme maybe una date mtu kama RIILMAX, si ndio? Na uko na aim yako, uko na interest yako, maybe unaonanga nimedunga vizuri huku mtaa. Ukasema, "Ah, huyu jamaa ako na kakitu," si ndio? Alafu uenda RIILMAX akaingia into that, akakuwa so much in love with you, lakini but you are target, but in your real sense you are targeting something. So what type of advice unaweza pea mtu kama huyu mwenye ako na mentality kama hiyo ingine?
Mi advice naweza pea mtu kaa huyo.
Tuseme example sana ni RIILMAX huko nje, unaweza mpea advice gani huko nje?
Kwanza acha nikuambie, hakuna venye mnaweza build relationship kama mtu mmoja ndo anakupenda. For you to start a good relationship, mtakana nyi wote mkuwe mnapendana. Dem anakupenda, dem anakupenda na chali anakupenda. Hiyo ndo relationship. But the moment kama mimi napenda Max kwa sababu ako na do, mi wala hiyo itaenda mahali. Nitakupenda tu juu ya hiyo do. The moment hiyo do itaisha, mi nita walk away. 'Cause interest yangu kwa Max ni do na venye anavaa na venye anafanyika nini. Hata trust me or not.
Jane, Jane, nikuulize swali moja.
Yeah.
Do you know that most of the people wenye wameoana sahi, unapataga mtu mmoja amenini ndiye alikuwa anapenda mwingine,
Yeah, I know, but anyway,
but two can't go. Do you know that two can't go? It's very, yani inakuwaga very ngumu sana kupata watu wanapendana wawili, wapatane, wapate kama walikuwa wanapendana wawili waoane.
hiyo ni different na yenye umeniuliza. Let me tell you the truth. Tunaweza kuwa tupendani, unaweza kuwa Max ananipenda na mimi simpendi. But the things Max ananifanyia itafika mahali ni change na hata mimi nimpende. But mimi nikienda hapo na ile intention, nenda kukula huyo chali, believe me or not, sitaikupenda. Nitakuwa tu pale kukukula, hata nitakuwa nampenda tu mabeshte zangu, I'm there to eat that man. Sitaikupenda, total, I will never love you. But ikifika ile time ninakupenda, maybe kuna hizo vitu zenye I think kama mjue mi ka dem, I think nitafika mahali nianze like si madem tuna falling in love with those stupid things that a man anatufanyianga. So ukianza ku this way, unakuja unanunulia gari, unanunulia ndege, unakuja unanunulia gari, unanipeleka hoteli kubwa, unanifanyia nini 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 nini, hizo stuff zote zitafanya nini? Zitafanya nikuwe hapo kwa sababu ya pesa. But the moment nilikuwa hapo, nimeenda hapo nikukula kwa sababu ya pesa, alafu nifike hapo napata you are not that person nitakaa hapo unipeange pesa, sababu nikiwa na issue nina feel kama niko comfortable kukuongelesha nini, unaona hizo vitu. Part yangu ya all my part, nikiwa emotional, nikiwa niko kwako, itafanya ni fall in love hata kama sikuwa nakupenda. Nia yangu kumbuka ilikuwa niende nikukule pesa, but ninafika hapo ninaona like this man ndo anani, nikiwa na issue, nikiwa na nini, nikifeel like nitaka kuongelesha mtu, unaongelesha huyu mtu. Believe me or not, hapo feelings zitaanza na nitakupenda. But kama nimeenda hapo Max kukula do, me I'm talking like Tasha, nimeenda hapo kukula do, sitawahi kukupenda. I will eat that man and make sure you are empty, then nita walk away. Alafu believe me or not, mademu wenye endanga kukula chali wanaendanga hapo ameacha chali yake mahali, si kwa sababu anajua enda kula huyo mtu, anakuanga na chali mahali, ako tu na chali yake mahali mwana anampenda, anaenda kwa Max kukula.
Unajua hiyo ni siri unatoboa.
Hiyo ni siri natoboa. Nataka kuwasaidia nini the young men and the young generation we have now. Dem akiwa hapo kukula anakuanga na mtu mahali. So wewe ukikaa hapo ati uko hapo unataka kunini kusaidia dem, dem atakusaidia, atakula kila kitu akurabia mtu wake. So kitu naweza kuambia, hata kama uko na hiyo do, usikuwa unapatianga dem kila siku do, kila siku, kila siku, ama kila time anakuambia babe nini nini, unampatia. Kwanza siku moja mnyime, muone atakwambia nini. Ukimnyima like leo usimpe, kesho usimpe, atakwambia nini? Ukiona bado ako hapo interested, ujue huyo ni wa kukeep. But yule mwenye juu leo ulimnyima amechange mood, kesho umemnyima unamuita a pick call, wewe si utajijibia tu maswali zako.
That's true. And then Jane, niko na swali hapa nimetupiwa. Anaitwa Doreen. Anatoka South C. Anauliza ako na chali. Anasema mimi niko na chali na nampenda sana. Hadi nambaianga vitu akitoka job. But mimi venye huwa na jamaa hanipendi. What should I do?